Wapi watoto wazembe wazembe hawa? Wewe Masumbuko. Masumbuko. Unafanya nini bwana huko wewe? Nini unafanya kule?
Nilikuwa naweka mazingira sawa.
Mazingira gani safi? Wewe muda wote umekaa tumezunguruka. Chukua ndoo, nenda kasafishe choo kule.
Sawa sawa.
Changamsha.
Sawa.
Wewe Chris, Chris, Chris. Nani anaitwa nani mtoto ananichanganya? Chris. Wewe Chris. Changamsha basi wewe.
Naam bosi.
Unafanya kazi gani kule?
Nisingo amalizia kufagia kule.
Umeweza kufikia kitu gani bwana? Muda umeisha huu. Unafagia wapi?
Bosi, humu hata maji yenyewe hamna bosi.
Usiniulize mimi maji yako wapi, sawa? Tafuta maji alipo, nenda kadeki chooni.
Ndio bosi.
Muda wote hii ndio mida ya kuondoka. Hebu leta kopo ile. Na kitu nikuagizie fast, fanya haraka. Leta kopo kile pale. Kopo cha nini? Fanya kazi gani? Sasa unasikia?
Haya.
Nenda kwa Mangi hapo. Mwambie nitamletea lake baadaye, sawa?
Eh.
Akuwekee gesi mpaka hapa, sawa? Mwambie fundi, anaambia niwekee gesi.
Paka hapa. Haya poa.
Changamsha kidogo, fanya haraka. Changamsheni bwana, mida ya kuondoka nyinyi mnafanya nini bwana? Nguvu ya vurugano sasa hizi bwana, watoto bwana, watoto mayai bwana hawa. Sasa kabisa kuwaona kwenye gereji yangu. Na watanyoka tu mwaka huu.
Unajua dadangu, unaniumiza kichwa sana kama hujui, kwa sababu umekuwa ni mtu wa kunizungusha zungusha, yani kila nikikutana na wewe, nikijaribu kuongea na wewe, mara nina kazi, mara niko hivi.
Kwa nini?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nakuzungusha na nini sasa?
Mi tangu muda gani nakwambia dadangu kwamba nina maongezi na wewe, alafu unakuwa ni mtu wa kunizungusha zungusha. Kwa nini?
Kwani hujui kama mimi mke wa mtu?
Mke wa mtu. Okay, sikia, mke wa mtu hainipi pressure kwa sababu mi najua jinsi gani ya kufanya, lakini dadangu nakuhurumia sana na hii ndoa kwa sababu mi nakupenda, na kama nakupenda siwezi nikakuacha unaoteseka na huu mzigo muda wote. Naomba ungefanya mpango ukanigia namba ya simu ili baadaye tuongee vizuri kama hautojali.
Anza lini? Ha, ya Mungu siwezi nikakubali. Sababu ningekuua mimi. Mke wangu ndio kunifanyia vitendo kama hivi. Mke wangu nimekosea nini mimi? Eh? Yaani kabisa kabisa hapo huna aibu unamleta nyumbani kwangu mimi. Ha.
Hizo nguvu zako ambazo unatumia kumfukuza huyo jamaa, ungezitumia ndani. Upo eh? Una kazi, una hela, una chochote, afu bado unatumia nguvu zako kumfukuza mtu. Sasa hizo nguvu ambazo unataka kuzitumia, nenda katafute kazi, katafute pesa afu niletee hapa mimi. Yule ndo anayekulisha wewe.